Karibu Kikaangoni kwenye kipindi chako kipendacho cha Mawimbi ya Lugha, kipindi ambacho hurindima kila siku ya Jumapili hewani kwenye Chuo Kikuu cha KU. Na hapa tuna wengi ama tuna mengi ambayo tutakuelezea ya kujaa na kupwa. Na leo hii tuna magwiji chipukizi kutoka vyuo anuwai, vyuo viwili katika moja ni ya KU na nyingine, moja ni ya Kenyatta na nyingine kunradhi ni ya Jaramogi, na ni magwiji ambao wanapenda sana lugha ya Kiswahili. Hapo awali walikuwa tulipokuwa tukizungumza walinieleza kuhusu wale waasisi wa ambao wanapenda sana Kiswahili, na leo tunazungumzia kuhusu isimu jamii. Kaa mkao wa rubaa, usibonyeze kidude, tusakure kwenye Facebook, tutizame. Kaa na familia yako moja kwa moja, ukiwapo nyumbani, ukiwa unafanya kazi yote ile, jamani, kaa keti jamani, tumekuandalia mengi kwenye hivi vigoda ambavyo tumekelia. Naam, karibuni kwenye kipindi.
Naam.
Naam.
Aha, labda utueleze usuli wako, unakotokea, unafanya nini kwa sasa hivi?
Naam.
Naam.
Naam, kwa majina ni Derek Ogam, natoka katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia la Jaramogi katika kaunti la Siaya.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa sasa mi ni mwanafunzi katika mwaka wa tatu.
Naam.
Kwa sasa niko katika likizo langu ndefu, lakini lazima tutafute unga.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa sasa mi ni mwalimu wa Kiswahili katika shule ya upili ya Clevers ambayo inapatikana katika eneo la Makadara huko katika barabara kuu la Jogoo Road.
Naam. Naam. Mhm. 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 Labda kakangu, karibu kwenye kipindi.
Sawa, asante.
Labda mweleze yule mtazamaji jina lako, usuli wako, unakotokea, unachofanya kwa sasa hivi.
Naam, kwa majina naitwa Evans Okoth.
Naam.
Mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta.
Mhm.
Kwa sasa mimi ni mwanafunzi wa niko mwaka wangu wa mwisho.
Mhm.
Lakini nyumbani nitasema ni mkazi wa Homa Bay, kaunti ya Homa Bay.
Mhm. Naam. Mhm.
Naam.
Mhm.
Asante.
Na mtazamaji, wanasema mjumbe hauawi. Wana ujumbe babu kubwa leo hii kuhusu swala la isimu jamii. Tuanze na wewe kaka Evans.
Naam.
Labda isimu jamii ni nini?
Isimu jamii ni taaluma
Naam. Naam.
taaluma inayochunguza jinsi inayochunguza matumizi ya ni taaluma inayochunguza matumizi ya lugha katika jamii.
Naam. Naam. Mhm.
Naam.
Mhm. Labda unaweza kuongezea kaka Ogam.
Naam.
Mhm.
Isimu jamii hasa hushughulikia jinsi wanajamii wanatumia lugha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwanza, isimu jamii imegawanyishwa katika vitengo viwili.
Naam.
Isimu ni sayansi ya lugha, ilhali ni jamii ni kundi fulani ya watu wenye wametoka katika eneo fulani asilia.
Naam. Naam. Mhm. Naam. Naam.
Ni hayo tu.
Mhm. Je, unaona kwamba kuna umuhimu fulani wa watu kusomea swala la isimu jamii?
Naam.
Naam.
Isimu jamii husaidia kuelewa kaida za lugha.
Mhm. Mhm.
Naam, kaida hizo ndizo zinazomfanya mtu kuweza kujua kutumia lugha kwa ufasaha.
Mhm. Naam.
Naam, na tena isimu jamii husaidia kukutanisha, yani kuwaleta pamoja wanajamii katika mambo mengi ya kila siku, ya mawasiliano, kujibu maswali ibuka, naam, maswali kama hayo.
Mhm. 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 Naam. Mhm.
Naam.
Ina maana kwamba iwapo tunasherehekea kama kwa mfano kama kuna harusi mahali, kuna watu wanapotagusana tu ama labda hafla yoyote ile, kama ni michezo, swala la isimu jamii ipo pale ndani.
Naam. Naam. Naam, iko pale ndani kwa sababu huwaleta watu pamoja, ni kama huwaleta pamoja.
Aha. Naam. Mhm.
Kwa hiyo lugha watakayoitumia hapo.
Naam. Mm. Saidina Derrick, nawe unaonaje umuhimu?
Pia isimu jamii umuhimu wake husaidia mzungumzaji, waandishi wa lugha kutumia Kiswahili kwa ufasaha na usahihi.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
Pia isimu jamii hudhihirisha utamaduni wa jamii.
Mhm.
Jinsi vile alivyosema, isimu jamii ni sayansi inayochunguza lugha ya wanajamii.
Mhm. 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 Mhm.
Hasa katika sajili mbalimbali au muktadha mbalimbali hudhihirisha utamaduni wa jamii tofauti tofauti kupitia isimu jamii.
Naam. I say,
Naam.
Naam.
hizi tamaduni ambazo bwana anasema ni iweje tamaduni ya Kiswahili?
Kidogo tu, labda kwa dakika moja tu, unaonaje tamaduni hii inadorora ama bado inazidi kukuzwa?
Tama, Tamaduni za Kiafrika kwa maeneo mengine naona ni kama yameanza kudidimia kutokana na kuwepo kwa teknolojia mpya.
Mhm. Mhm. Naam.
Teknolojia jinsi inavyoendelea inafanya isimu jamii kufifia, kupotea kutokana na uvumbuzi wa msamiati mipya, alafu tena kazi za isimu jamii hizo tena tunapata ni kama zimeanza kupotea yani, wacha niseme zimepotea kutokana na teknolojia.
Mhm. Naam. Naam. Mhm. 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 Ina maana kwamba tunaiga sana.
Naam, tunaiga kutoka kwa wazungu.
Aha. Mhm.
Mila na desturi yetu ni kama tumesusia.
Mhm. Mhm.
Naam,
Derek, huoni kama hii itakuwa ni tatizo kwa kizazi kijacho? Maanake tunapoiga sana, ndio tunataka tuwe wana mitindo, lakini huu uigaji huu unaonaje?
Naam. Uigaji iko pande mbili, iko na tatizo na bado iko na faida.
Naam. Naam. Mhm.
Kutokana na uigaji, lugha inaweza kuwa.
Mhm. Mhm.
Msamiati mengi yanaweza kubuniwa ambayo hayakuwa zamani yatatumika katika kizazi zijazo.
Ah, naam. Mhm.
Sasa mimi naona uigaji iko sawa, sina shida na uigaji.
Mhm. Lakini tunapoiga
Lakini pia wahenga walisema masika haikosi mbu.
naam. Mhm.
Uigaji pia iko na changamoto kemkem ambayo tuseme aje, mila na desturi za kale ambazo zilikuwa na mababu sasa hivi hazipo.
Mhm. Naam. Mhm.
Na pia tukivuka kidogo tuende katika fasihi, uigaji inadhuru sana fasihi.
Mhm. Naam. Mhm.
Inadhuru sana fasihi kwa sababu sahii nyenzo mingi
Mhm. Mhm.
ama utanzu mbalimbali za fasihi zinazidi kudidimia kutokana na uigaji.
Mhm. Mhm.
Naam.
Mhm.
naam, naam,
Swala la lugha, tunazungumza Kiswahili.
naam,
Najua kuna lugha nyingi sana Kenya hii.
naam,
Na si Kenya peke yake, dunia nzima. Kiswahili ukiangalia kimepiga hatua zaidi ya watu milioni 50 wanazungumza lugha ya Kiswahili. Kenya, Afrika Mashariki, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, mpaka Uingereza, wa China pia wanazungumza Kiswahili kwa ufasaha.
naam.
Maana kile CNN iko pale, iko China. Kuna vile vile kuna BBC ipo UK. Wewe unaonaje umuhimu wa lugha katika jamii? Lugha ina umuhimu gani?
Lugha kwanza ni sauti nasibu.
Naam.
Ni sauti nasibu kwa sababu ni hutumika kibahati.
Mm. Aha.
Nitasema hutumika kibahati, kwanza ni nasibu.
Mhm.
Ya pili, umuhimu wake wa lugha.
Mhm. Subiri, ina maana kwamba mtoto anapozaliwa tu,
Naam,
umesema kwamba kibahati tu.
naam.
Ah.
Mm.
Yule mtoto iwapo atakuwa ni bubu, je, atakuwa anatoa sauti fulani ama?
Lugha kwa jinsi ninavyoijua, unajua ukisema hapo kwa mtoto ni kama ni mtoto kuipokezwa, atapokezwa lugha.
Mhm. Naam. Naam. Naam.
Na anapopokezwa lugha bado ni mchanga, na hiyo ndio itakuwa ni kama lugha yake ya kwanza lugha anayepata kutoka kwa mzazi.
Mhm. Mhm. Naam.
So kunradhi, ataipata kinasibu kwa sababu wazazi wake ndio watakuwa wanampokeza kibahati.
Mhm. Mhm. Ah, naam.
Naam, naam.
I see. Sasa lugha ina umuhimu gani sasa?
Lugha hutumika katika mawasiliano kuunganisha watu.
Naam. Mhm. Ah.
Kwa mfano, lugha huleta watu pamoja, watu kutoka jinsia mbalimbali.
Mhm. Mhm.
Wanapokuja pamoja, wanatumia lugha kuwasiliana ili kupatanishana.
Mhm. Mhm.
Naam,
Mhm. Nakumbuka bwana mmoja, sijui ni kiongozi yupi, kitambo kidogo, alikuwa anataka labda watu wa Afrika watumie lugha moja, yaani lugha ambayo lugha hata hela ile sarafa iwe ni moja, unaona eh?
naam. Hiyo ni moja. Naam,
Na sasa siri ya lugha, kujua lugha kuna umuhimu, sio
Naam.
naam, naam,
ya kuleta watu pamoja, umeshasema eh? Derek, kwako wewe umuhimu mwingine wa lugha?
Lugha pia hutuwezesha kujieleza na kutoa malengo zetu na mawazo yetu.
Naam, naam, mhm, naam,
Hiyo ni muhimu wa lugha.
mhm,
Pia lugha ni kitambulisho cha taifa au jamii.
mhm, mhm,
Kwa mfano, ukienda ughaibuni, uzungumze Kiswahili, watajua tu asilia yako ni ya Afrika Mashariki, bila hadi kuambia.
Mhm. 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 Mhm.
Pia lugha ni chemchemi ya uchumi.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano waandishi, watangazaji, wanatumia lugha ili kupata nauli ama kujikimu kimaisha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni hayo tu.
Kuna swala ya kujulikana mahali unakotoka. Hauoni kwamba swala hili linaweza kuleta labda utepetevu, labda kama ni kuandikwa kazi, maanake mtu anajua huyu bwana lafudhi yake, huyu bwana labda ni Mpemba, labda ni Mlamu.
Naam.
Unaona, hebu jaribu kuchangia swala hili, maanake swala la lugha na kujulikana.
Hapo kwa lafudhi, tulivyosema lafudhi ni lugha ambayo lafudhi ni jinsi unavyoongea ambayo imeathiriwa na lugha ya mama.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Naam.
Sasa hapo kwa vile nilisema lugha hutambulisha mtu.
Mhm. Mhm.
Lugha hutambulisha mtu. Sasa hapo lafudhi inaathiri, ina madhara mengi kwa sababu sana sana kwa maeneo ya kutafuta kazi inaweza athirika sana kwa sababu ya lafudhi lako.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Naam.
Mhm.
Na pia lugha inaweza pia kusaidia, bado inaweza kuathiri kwa lafudhi, kwa sababu ya lafudhi lako inaweza fanya ukose kazi na bado inaweza kusaidia upate kazi ama upate faida.
Naam. Naam. Mhm. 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 Inamaanisha kwamba mtu ni awajibike
Naam.
Naam, mtu awajibike.
na atumie lugha kwa ufasaha.
Naam. Naam.
Aisee. Na labda ukiongezea kuhusu umuhimu wa lugha.
Mhm. Kwanza lafudhi ni upekee wa mtu kuzungumza.
Naam.
Kwa Kiingereza tunaita accent.
Mhm.
Na hiyo pia inaweza kuwa ni tatizo kwa yule ambaye anatafuta kazi, kwa sababu labda akihojiwa atakuwa na muhali kujieleza.
Naam. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa mfano maneno mengine, kwa mfano niseme ndoa, huenda akasema doa, na huwa pale tunapata anadondolewa alama.
Mhm.
Tena lugha na kazi tena, lugha pia inaweza saidia mtu kutopata kazi.
Mhm. I see.
Kwa mfano nikisema kama kuna ukabila umewekwa pale ndani, watasema huyu labda ni kabila fulani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kutokana na matamshi yake itakuwa ni vigumu wamsaidie apate kazi yenyewe kwa sababu ya kugugumiza maneno, yani kuvutavuta maneno yani.
Mhm. Mhm. Naam. Naam. Mhm.
Watajua labda huyu ametoka maeneo fulani, itakuwa ni mgumu.
Naam. Naam. Naam.
Na tena lugha itachangia mtu kutopata kazi pale ambapo nikisema mtu amelemaa katika hawezi kujieleza vizuri, yani kigugumizi, hawezi kuongea kwa ufasaha tena kwa haraka maneno fulani.
Naam. Naam. Mm. Naam. Naam.
Asante.
Labda nimpokeze Derrick kidogo kuhusu swala la ukabila.
Naam. Lafudhi. Naam.
Maanake jamaa ametaja swala la ukabila, mambo na kazi, ukabila kidogo, kando na lafudhi. Muda wa dakika moja tu, maanake muda unakwenda. Inakuwaje ukabila na kazi? Zungumzia kidogo.
Ukabila na kazi ni swala mkuu ambayo umeweza kuathiri vijana wengi, vijana wengi wameweza kuathirika.
Ah, naam.
Sasa ukiangalia sahii wavyele wachanga hawapi watoto wao majina ya kijamii kwa sababu ya shida hiyo ya ukabila.
Mhm. Ah, eh,
Wengi unapata wanawapa watoto wao majina yote ya Kiingereza ili wanapotafuta kazi kusikuwe na swala la ukabila.
mhm. Naam. Mhm.
Na pia vile mimi nilisema
Naam.
mvua masika haiwezi kosa mbu.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni mbu, lakini sasa tuongelelee masika ya ukabila.
Mhm. Naam.
Ukabila kwa mfano mimi ni natoka jamii yenu na mimi ndio nataka watu ambao wanataka kazi.
Naam. Mhm.
Siwezi kuacha.
I see.
Ya, sasa
Naam. Labda nikukate kalima, maanake mwelekezi wangu ananipa ishara kwamba muda umetupa kisogo na tunarejea, tunakwenda mapumzikoni ili angalau tumeze tama la maji, kisha turudi tukupe uhondo wa lugha ya Kiswahili.
naam.
Babu kubwa, mawimbi ya lugha ndio inarindima.